Miaka 14 ati tutajipanga, tutajipanga. Alikuja kuachwa, alitoka hapa kwa Muhindi akapata mtu amebeba vitu zake zote na akaenda kwake. Ukioa fanya research mzuri, jua ni nani unaoa, watoto wako miaka ngapi, na wewe ujue ni miaka ngapi huko. Huwezi kuwa 20 unaoa mtu ako na watoto sita. Kwa sababu hapa ndio shida inatokea, Mr. Speaker. Wewe uko na miaka 20, umeleta mtu ako na miaka 35 na ako na watoto sita. Na unasema unataka kujenga familia. Na wewe hapo kwa sita utaongeza wangapi? Unafaa ujiulize. Ukioa mtu ujue, ukioa mwenye ako na watoto wawili, wewe utaongeza wangapi? Wewe anakuambia ongeza mmoja. Wewe uko mmoja, wewe ndiye mwenye serikali na wabunge mwenye alikuja mwenye ulileta ndiye ako na wabunge wengi kukuliko. Inafaa ikue kama umeleta bibi ako na watoto wawili, ukuwe na wanne ndio wakuwe sita. Ndio waovaruli hao wenye wamekuja. Sasa wewe unaleta bibi mwenye ako na watoto sita unazaa mmoja. Hiyo boma ni ya nani? Hiyo boma ni ya bibi. So lazima ujue serikali yenye unaleta ndani ni wangapi? Hiyo cabinet iko ngapi? Na ukiongezea cabinet yako ndio hiyo serikali iendelee. Hatukatai, utaweza oa mtu wako, hata watu wengine hapa, Mr. Speaker, tumetoka kwa hizo familia. Lakini unafaa ujichunguze, ujue mwenye unaleta ni nani, aliolewa wapi, baba huyu watoto hako ni watoto wangapi wameletwa. Usikuje hapo uko na miaka 20 uko na mtoto ako form 4. Ati unaita hiyo ni mtoto wako kutoka lini? Mtoto atamaliza shule na ataenda kwao na utabaki hivyo. Mimi nimemalizia hapo.
Okay, pea huyo aongee. Tumesema kila kabila. Okay.